Aina nyingine ya nguvu za miujiza ambayo unaweza ukawa nayo vile vile ni levitation au transvection. Huu ni uwezo wa mtu kupaisha au kuinua mwili wake kwenda juu bila msaada wa chochote. Mara nyingi nguvu hii ya miujiza watu wengi huwa wanakuwa nayo na wana uwezo wa kuifanya, lakini kwa bahati mbaya zaidi wengi wao huwa wanaishia kuipata wakiwa wamelala. Ukilala ndio unaota una uwezo wa kupaa au kuinua mwili wako ukawa una levitate, lakini sio ukiwa katika hali ya kawaida, yani kupaa kikawaida. Na wengi wanaweza kulevitate wakiwa nje ya mwili, yani mtu akiwa katoka nje ya mwili ndo anaweza kupaisha roho yake. Hali ya kuwa uwezo huu unaweza ukaupata pia hata ukiwa ndani ya mwili wako ukaweza kuinua. Lakini wengine hutia imani za kishirikina na za kichawi kwamba huwezi kufanya, yani huwezi kufanya levitation isipokuwa mpaka kuwe kuna nafsi fulani au mashetani fulani yanayokuwa yanakuinua. Katika linki hapo nitakuwekea video moja niliwahi kuiona humo humo YouTube. Kuna mtu aliwahi kuonyesha jinsi anavyofanya levitation, lakini yeye alikuwa anainuliwa na nini? Alikuwa anainuliwa na mashetani, yani kama alikuwa akapandisha mashetani ndio yanamuinua. Aina nyingine ya nguvu za miujiza ambayo watu wengi baadhi pia wanayo ni mediumship au channeling. Huu ni uwezo wa kuzungumza na roho zingine kama majini, malaika, wafu, wanyama pamoja na wadudu. Lakini wengi ambao wana nguvu hii ya miujiza wameishia tu kuzungumza na majini au kuchekacheka na majini, kucheza nayo, kutishwa tishwa na majini. Ndio vitu ambavyo wengi wanakuwa wameishia hapo, kulingana na ile nafsi yake inakuwa ni yenye kuogopa. Sasa ukiwa na nguvu hii ya miujiza mediumship, maana yake unaweza mpaka ukazungumza na malaika ikiwa utakuwa uko piwa katika hii nguvu. Lakini pia unaweza ukazungumza na wafu, unaweza ukajua hali zao jinsi walivyo. Sasa hizi zote zinataka ukiwa uko msafi kwenye mediumship. Lakini mbali na hapo pia unaweza ukajua wanyama kwa kuwaangalia au kuwasikiliza fikra zao na mawazo yao, lakini pia vile vile wadudu. Hiyo ni aina nyingine ya nguvu za miujiza ambayo watu wengi sana wanayo, lakini wengi huwa wanaishia kuvurugwa na majini au mapepo, kwa sababu wengi wanaokuwa na hii nguvu, kitu cha kwanza wanachofanya huwa wanakimbilia kwenda kutafuta msaada sehemu ambazo sio sahihi. Kwa hiyo unakuta unavurugwa na unaaminishwa vitu ambavyo haviko sawa. Aina nyingine ya 17 ya nguvu za miujiza ni precognition au premonition. Ni uwezo wa kuona jambo lijalo baadaye kwa kupitia ndoto au kwa kupitia mgando wa akili yako, kama ukiwa umezubaa au unasikiliza jambo usiloliona, yani unakuwa kama umegandisha akili yako, basi unakuwa unapata picha ya kile kinachokuja. Tofauti ya precognition na prophecy ni kwamba Prophecy yenyewe inakuwa ni nguvu ya unabii, unasema kitu kitakachotokea na kinakuwa kiko direct, na hiyo information unakuwa umeipata direct kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na ieleweke mambo ya unabii na hii nguvu ya miujiza ya kinabii iliishia kwa mtume wa mwisho kwa imani ya Waislamu, sijui kwa imani za dini zingine. Sasa precognition unakuwa unaona tukio lijalo, lakini hujui ni lini, hadi siku limefika ndio unakumbuka hili niliona. Watu hawawezi kuamini hadi uwe umeweka rekodi, na humo ndio huwa wanatokea manabii wa uongo wengi tu, na watu wanaosema wanazungumza na Mwenyezi Mungu direct huwa wanatokea kwenye hiyo nguvu ya precognition. Kwa hiyo tofauti yake na prophecy ni kwamba yenyewe unakuwa unaona kitu kinachotokea, lakini huna maelezo ya kujitosheleza, yani kitatokea lini. Lakini prophecy unapokuwa umeona, maana yake inakuwa ni direct na inakuja, au ni kitu kilichotokea na kiko sahihi zaidi, hata watu wakiangalia kwenye rekodi wanakuta ndivyo ilivyo. Aina nyingine ya nguvu za miujiza tutakayoizungumzia, aina ya 19, ni psychic surgery. Psychic surgery ni uwezo wa kuondoa maradhi kwenye mwili wa mtu, yani unamfanyia upasuaji au operation bila kumchana kwa mavisu, na unamfanya apone kimiujiza, kama uvimbe wa ndani na maradhi yanayohitaji upasuaji wa aina nyingine pia yanaweza yakapona kwa kutumia hii psychic surgery. Ndio maana unaweza ukasikia kuna baadhi ya watu wana uwezo wa kuponya watu maradhi yasiyotibika kama sukari. Aina nyingine ya 20 ya nguvu ya miujiza tutakayoizungumzia ni psychokinesis au telekinesis. Huu ni uwezo wa kuamuru au kuamsha maada kwa kutumia fikra yako, yani kusukuma na kuongoza kitu kihame kwa fikra kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano, unaweza ukafunga na kufungua mlango kwa nguvu ya fikra yako mwenyewe bila kuugusa. Hiyo ndio inakuwa telekinesis. Lakini kuna aina nyingine ya nguvu za miujiza, aina ya 21 tunaita psychometry. Psychometry au psychoscopy ni uwezo wa kujua kitu au maelezo ya mtu au kitu kwa kukigusa. Yani ukikigusa tu unakuwa unajua, hata kwa kupima maradhi ya mtu, mikosi na kadhalika kwa kumgusa. Hii mara nyingi huwa wanakuwa nayo wale waganga wanaopandisha mapepo, alafu yale mapepo yanakuwa yanaomba mkono wako ili kuweza kuangalia una nini. Sasa ile ni nguvu ambayo anakuwa nayo yule mwenyewe mwanadamu, lakini kile kiumbe kinakuwa kinachukua kama rekodi kutoka kwa yule mtu. Ile hand contact anayokuwa na yule mtu inatoa taarifa gani kwa kuthaminisha na chaji alionayo yule kiumbe, kwa hiyo anaweza kupata taarifa zako. Aina nyingine ya 22 ya nguvu za miujiza tunaita pyrokinesis, yani uwezo wa kuongoza moto jinsi utakavyo. Yani unaweza kuanzisha moto au kuwasha moto kwa nguvu ya roho yako. Yani unaweza ukataka moto uwake sehemu au nyumba ya mtu iungue, aidha kwa kuisonta na ikaweza kuungua. Lakini hizi ni nguvu nyingi ambazo zimefichwa sana kwenye vitabu vya mambo ya miujiza na nini, na vitabu ambavyo vimebanwa sana, yani siri zake zimefichwa fichwa. Sasa pia aina nyingine ya nguvu za miujiza, aina ya 23 tunaita remote viewing, yani telephasia au remote sensing. Uwezo wa kuona na kujua kitu kilichopo, yani kitu ambacho kipo mbali ambacho hakionekani kwa macho ya kawaida, yani uwezo wa kuona vitu vilivyo mbali sana kwa macho ya kawaida. Sasa tukitoka hiyo tunakuja kukutana na aina nyingine ya nguvu ya miujiza inaitwa retrocognition au postcognition. Hii ni uwezo wa kuona mambo yaliyopita au matukio yaliyopita miaka ambayo hata ukuwepo, na historia ya vitu au watu katika ndoto, na vile vile ukiwa kama umezubaa unapata maono, yani kama umeganda unakuwa unapata maono ya vitu vilivyopita. Lakini pia aina nyingine ya nguvu ya miujiza ya 25 tunasema ni second sight. Second sight ni uwezo wa kuona jambo lililopita au jambo lijalo kwa mfumo wa maono, uwezo wa mtu kuona habari kwa njia ya maono juu ya hafla za baadaye kabla ya kutokea. Utambuzi huu au kuhisi huku unakuwa ni kama vile kuona uwepo wa mtu au tukio dakika chache kabla halijatokea. Aina nyingine ya nguvu za miujiza tunasema ni scrying. Scrying ni aina ya nguvu ambayo mtu huweza kuchunguza au kuona vitu vingi kwa wakati mmoja na kupata habari kwa kutumia kitu alichoshika au kwa swali analotaka kulipatia jibu, kama kusoma michoro, minyaa, pesa na kupata kitu kimoja ulichokuwa unakitafuta maelekezo yake. Mara nyingi hizi nguvu zingine za miujiza unazikuta wanazo watu kama wale wanaofanya miujiza au matabibu au waganga, unaelewa, au wachawi. Sasa kutokana na jinsi walivyozipata zile nguvu zao, wanajua moja kwa moja kuna nafsi ambazo zinakuwa zinawaongoza kuweza kukamata hivyo vitu na kuweza kupata taarifa zake za kiroho. Lakini ukweli sio huo, kila mtu anakuwa na nguvu zake mwenyewe za miujiza. Mtu ambaye anaweza kuongozwa au kupewa taarifa na mapepo ni mtu pekee ambaye ana nguvu ya mediumship. Wengine wote huwa wanakuwa na nguvu zao binafsi. Lakini pia aina ya 27 ya nguvu za miujiza tunaita telepathy, yani huu ni uwezo wa kuhamisha mawazo na fikra zako kwenda kwa kichwa kingine na kuanza kukiongoza unavyotamani, na vile vile unaweza kuchukua habari zilizojificha kwenye akili ya mtu mwingine bila yeye mwenyewe kujua. Vile vile kujua mambo yake asili kama password zake na vitu vingine. Lakini tukienda kwenye aina 28 ya nguvu za miujiza huwa tunaita photography.
Photography ni uwezo wa kuchoma picha na kupoteza vitu kwenye kichwa cha mtu na kuvisahau moja kwa moja kwa kutumia kichwa chako mwenyewe. Unaweza kumtoa mtu mwingine fikra mbovu au fikra zozote ambazo hutaki aendelee kuwa nazo kichwani, au kumsahaulisha jambo ambalo analo kichwani. Kama kuna kitu uliwahi kufanya labda akakiweka hataki kukitoa na nini, unaweza ukamtolea kupitia huo uwezo wa photography. Sasa nguvu za miujiza ni nguvu ambazo ziliwekwa ili watu wazitumie katika kurahisisha mambo yao mengi ambayo yatakuwa yamewazidi na hawana jinsi, ili kuzitumia ziwe msaada pale wanapokwama. Lakini kwa bahati mbaya, hali jinsi ilivyo sasa, nguvu hizi zimefichwa na utandawazi na kuonekana ni hadithi za kale ambazo watu leo wanatumia kuziigizia movie nzuri na kuzidi kupumbaza akili za wengi kwamba hakuna kitu kama nguvu za miujiza, zaidi ya kuwa ni hadithi za kale pamoja na uchawi na mambo ya kufikirika. Maana wengi wameweza kuzisikia na kuzitambua baada ya kuangalia baadhi ya filamu nyingi na kuamini moja kwa moja ni mambo yasiyowezekana. Sasa na wewe ndugu yangu, kabla hujasema ni hadithi za kale na ni mambo ya kufikirika, jifikirie kipi kinachokufanya uweze kufikiria ni mambo yanayofikirika tu na hayana ukweli wowote wala faida. Huku ukizidi kutembea humu duniani kama mwili mtupu na hali ya kuwa una roho, au ukiendelea kutembea kama mtumwa wakati wewe ulitajwa kwenye vitabu vya dini kwamba utapelekwa ukawe mtawala wa dunia. Sasa ukikaa unafikiria kwamba labda sio mimi, ni mtu mwingine ndo alipelekwa ndo aliletwa atawale hii dunia, wewe una shida, inabidi usaidiwe. Sasa wakati wenzio wakizitumia nguvu hizi kufanikisha mambo yao, jitambue ili muda usizidi kukutupa mkono. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika channel yangu, lakini endelea kukaa hapa kwa ajili ya kupata mambo mengine, mafunzo ya nguvu za kiroho na nguvu za kimiujiza na uwezo wa miujiza.